Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital. Ni matumaini yangu utakuwa ni mzima wa afya kabisa kabisa kabisa. And kama unakumbuka juzi siku ya Jumanne, Jumatano kilikuwa ni kipindi ambacho mvua zilikuwa zinanyesha kwa taarifa ambayo tulikuwa tumepatiwa na TMA, Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ambapo vilikuwa vikiambatanishwa na kimbunga IALY. Lakini TMA this time imekuja ikasema tena hakuna tena tishio la kimbunga IALY. Kivipi? Naomba tuweze kuenda sambamba. Sawa. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA imesema kwa sasa hakuna tena tishio la kimbunga IALY katika nchi za Afrika Mashariki, tukizungumzia pia Tanzania, si ndio? Taarifa ya TMA kwa umma walioitoa saa 4 kamili usiku wa jana Jumatano Mei 22 mwaka 2024 ilisema wanahitimisha mfululizo wa taarifa za kilichokuwa kimbunga IALY zilizokuwa zikitoa tangu Mei 17 mwaka 2024. Naomba niweze kunukuu ambacho waliweza kukisema. Mwenendo wa mifumo ya hali ya hewa unaonyesha kipindi cha saa 6 zilizopita kimbunga IALY kimepotea kabisa, kimepoteza kabisa nguvu zake kikiwa kaskazini mashariki mwa pwani ya Kenya. Hivyo kwa sasa hakuna tena tishio la kimbunga IALY katika nchi yetu, aliweza kusema hivyo. Taarifa iliweza kusema hivyo. Lakini pia aidha, wakati kikipita karibu na pwani na nchi yetu kati ya juzi Jumanne Mei 21 na leo na siku ya jana tarehe 22 Mei mwaka 2024, kimeweza kusababisha vipindi vya mvua, upepo mkali na mawimbi makubwa katika maeneo ya pwani ya nchi yetu kama ilivyotabiriwa awali. Naomba pia niweze kunukuu alafu utapata kujua kwa undani zaidi. Hata hivyo, ikumbukwe japo tunaelekea mwishoni mwa msimu wa masika mwaka 2024, tunakaribia kuanza kwa msimu wa kipupwe, na kwa sababu hiyo vipindi vya upepo wa kusi baharini vinaweza kuanza kujitokeza na kuambatana na mawimbi makubwa kwa baadhi ya nyakati, imeeleza taarifa hiyo. Lakini pia TMA imewashauri wananchi na watumiaji wa bahari kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania pamoja na maelekezo na miongoni inayotolewa na mamlaka husika, nikizungumzia Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini Tanzania. Niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Ni Maria Alphonse, please let me see you next time, na hakikisha kwamba una subscribe ili uweze kupata habari zote ambazo tunakuletea every single time. Let me see you next time. Bye bye.